Viongozi mbalimbali wa kidini katika kaunti hiyo wamekashifu kisa cha hapo jana ambapo makundi hasimu ya kisiasa yalizua vurugu katika mikutano ama mkutano wa Kenya Kwanza katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi. Viongozi hao wanawarai vijana kukataa kutumiwa na wanasiasa kuzua ghasia kwenye mikutano ya kisiasa. John Wanyama amehudhuria kikao hicho na anaungana nasi mubashara kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Na Mashirima wanasema kwamba ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba vijana ambao wanategemewa katika taifa hili na ambao wana uwezo wa kupeleka taifa hili katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo ndio wanaotumika katika kuzua vurumai katika mikutano ya kisiasa. Na kama mpiga picha hata kuonyesha pale ni viongozi ambao tayari wamefika hapa, wanazungumza tuna wanahabari kuelezea yale ambayo wanasema kwamba hayafai wakati huu katika karne hii viongozi ama wanasiasa kuwatumia vijana ambao hawana kazi kuanza kurusha mawe. Ninao baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa, pia viongozi wa kisiasa. Pengine tuanze na wewe Bwana Spika, swala hili tumeweza kuona mikutano ya Azimio katika kaunti ya Uasin Gishu ya amani, utulivu. Pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na yale ambayo yalifanyika hapo jana?
Asante sana. Yale ambayo yalifanyika jana imetustua sana na hatukuwa tunatarajia katika Kenya ya sasa kuwa kutakuwa na vurugu na vijana kutumiwa kununuliwa ili kurusha mawe kwa niaba ya coalition ya Azimio. Tumestaajabu na tunataka kukemea yale ambayo yalitendeka jana, na ndio tumekutana siku ya leo hapa ili tukuje tuwakemee na tuseme lazima IEBC ichukue action kwa wale ambao walihusika. Na kwanza kabisa kuna Babu Owino ambaye ni mgombea wa MP katika Embakasi, na pia party leader ambaye ni Baba, ambaye ukiona chenye ameandika katika ile Twitter account, si mtu wa kuleta peace, ni mtu wa kuambia vijana yale ambayo waliyafanya jana ana support, na tukiendelea hivyo tunaweza tukakuja tukaharibu amani katika Kenya. Sisi kama Uasin Gishu we know the price of peace, na ndio tunataka kuchunga hiyo amani, na ndio tumekutana siku ya leo kukemea, alafu kuuliza pia IEBC they need to take appropriate action, na pia security apparatus ensure that wale ambao walihusika wote wakamatwe, watiwe mbaroni, ili iwe funzo kwa wengine ambao wenye tabia wanataka kuendeleza tabia kama hiyo. Asante.
Pengine swala kama hili tumeweza kuliona pia katika kaunti ya Uasin Gishu, mnasema kwamba kuna mabango, picha za wanasiasa ama wagombea wengine zimeweza kutolewa katika sehemu mbalimbali. Pengine wito wako kwa serikali?
Unajua, ukiona hawa Azimio maybe walienda shule moja kuja kuleta furugu katika uchaguzi ambayo inakuja August. Kwa vile sasa wanatoa zile mabango, wanatoa zile posters, wana deface alafu wanaziweka zao kwa juu. Na unajua sisi supporters wetu waki reply wanaanza kulia sana, na hatutaki kwenda nje hiyo, kwa vile sisi wote tulisign code of conduct kusema kuwa tutafanya kampeni yetu kwa staarabu. Tunataka kuambia IEBC wachukue hatua kwa kushika hawa vijana, kushika hawa aspirants ambao wanafanya jambo hilo.
Naam. Mgombea wa ugavana katika eneo hili, maoni yako kuhusiana na yale ambayo yalifanyika hapo jana Jacaranda?
Kwanza kabisa kama viongozi wa sehemu ya Uasin Gishu, mahali ni nyumbani mwa Deputy President ambaye alilingwa mawe jana na vijana ambao tunawaita hooligans, si tunakataa mambo hayo. Pili, tunasema tukielekea mbele, si tulikubaliana tufanye siasa ya amani, especially sehemu hii mahali watu wote wanaishi, na tunataka kusema yale Babu Owino na Raila Odinga, presidential candidate wa Azimio, wali witness na wakafanya wakapanga jana, ni makosa kubwa sana, na hatungetaka twende kwa laini hiyo, kwa sababu 21st century saa kama hii watu wako na akili mingi. Mambo ya kurusha mawe na kuumiza watu ama property ya watu si mzuri. Sisi kama viongozi hapa tumekataa na tumelaani. Pili, tunataka kusema kwamba going forward, hata hapa Uasin Gishu tumesema kuna viongozi wengine wanapenda kutoa matamshi ambaye angeleta utatanisho especially kwa wakazi wa hapa, kwamba sisi tuko na militia Ambayo yashapangwa, watu wametrainiwa kukuja kuleta vurumai hapa, na tunasema hatutakubali. Tunataka tufanye siasa kwa amani.
Naam, pengine Mheshimiwa Jonathan Bii, wewe uliitwa na DCI kuandikisha taarifa. Walikuwa wamefanya uchunguzi kubaini kwamba una hawa militia ambao walikuwa wanafanya mazoezi wapi?
Kulingana na mimi, mpaka saa zile nilikuwa pale ni kama hawakuwafanya uchunguzi because ingeitwa kwanza in the first place, kwa sababu mimi mwenyewe sina habari. Chebararwa sijaenda, nilikuwa najua tu Chebararwa ni mahali pa kutrain wafanyikazi ya Uasin Gishu na sana sana wale wa kufanya agriculture. Kwa hivyo nilipoitwa pale nilishangaa because kila kitu ilikuwa ni uongo. Tunaambia DCI na organs ya security kwamba tafadhali mchunguze kwanza kabla mjatuita mpaka huko. Na pia unajua hata watu nao wako na akili, wanaotoka hapa ni watu hapa, wakisikia kwamba uongo imeletwa hivyo, hatutaki kuchochea watu. Tunataka tukae na amani, bado mwezi mmoja na kitu na tumalize.
Naam. Naam, asante sana Mashirima. Kuna baadhi ya viongozi ambao bado wako hapa, lakini naambiwa kwamba kwa sababu wa muda hatutaweza kuzungumza nao. Kuna mbunge wa Turbo ambaye pia yuko hapa na kuna mgombea wa ubunge katika eneo la Moiben. Wote wamefika hapa pamoja na viongozi wengine ambao wamefika hapa kuweza kulaani kitendo ambacho Mashirima kilifanyika hapo jana, jambo ambalo wanasema kwamba wakati umefika Mashirima, kila mmoja asikizwe na kutoa sera zake, ndiposa wakati wa uchaguzi utakapofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, basi Wakenya wenyewe wajiamulie, bali sio kutumia vijana kwa kurusha mawe. Mashirima.